Habari Tanzania, hii hapa ni Tunduru Online TV na mimi ni mtangazaji wako mpendwa Nurdin Bakari ambaye nakuletea uhalisia wa sehemu ambayo kulikuwa na bwawa kubwa lilojulikana kama Bwawa la Boko wilayani Tunduru, jinsi ilivyofutika kutokana na mvua kali ambayo ilipiga wiki mbili zilizopita. Na eneo hilo ambayo ilikuwa na bwawa kubwa lilojulikana kama Bwawa la Boko kwa sasa limebaki historia na kubaki mchanga mtupu kama unavyoweza kushuhudia. Na eneo hili ambalo nililopo ndio eneo ambalo kulikuwa na hilo bwawa, na hata hapa palikuwa ni katikati ya kina cha maji, lakini sasa angalia, ni mchanga mtupu kutokana na mvua kali iliyopiga hivi karibuni. Endelea kushuhudia swala hili na mimi mtangazaji wako Nurdin Bakari, asante. Yani kama unavyoona mpenzi mtazamaji, eneo hili ambalo kulikuwa na bwawa kubwa ambapo hivi karibuni tulikuletea taarifa ya bwawa la Boko, na katika YouTube channel yetu Tunduru Online TV imeweza kuonyesha jinsi historia ya bwawa hili ilivyo. Lakini sasa kama unavyoona naweza kupita katika eneo hili, na hapa nipo na director wangu mkongwe tukiwa napita pita katika eneo hili, hamna maji kabisa na huwezi kuzama kabisa, na eneo hili ndio eneo la bwawa lenyewe, bwawa la Boko. Lakini ukishuhudia, angalia mchanga kabisa na maji ni machache mno ambayo yapo katika eneo hili kama unavyoona, na nadhani unajishuhudia vizuri mtazamaji wangu wa Tunduru Online TV, eneo hili jinsi ilivyokuwa mpaka kule mbele kabisa. Lakini pia ukienda kule kote kule, eneo hili lote lilikuwa ni eneo la bwawa la Boko, lakini sasa hamna maji kabisa kama unavyoona. Mimi mtangazaji wako Nurdin Bakari nikiweza kutamba na kuvimba na tembea moja kwa moja katika eneo hili bila mashaka yoyote, na hamna maji yoyote yale katika eneo hili. Hebu jitazame mtazamaji, atazama moja kwa moja kitu ambacho kinaendelea katika eneo hili. Ni maajabu, maajabu kabisa ya Musa, ndugu mtazamaji, ambaye ametokea katika eneo hili. Ni mchanga tupu baada ya mvua ya siku moja ambayo ilinyesha kwa masaa 7 tu, iliweza kufukia kila kitu na kufuta historia yote ya bwawa la Boko na mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea katika bwawa hili. Hebu uzidi kushuhudia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika bwawa hili ambalo sasa ni mchanga tupu na sio historia tena ya bwawa la Boko. Asante sana.
Naam, ndugu mtazamaji mpendwa wa Tunduru Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia. Leo hii chaneli yako pendwa Tunduru Online TV inaangazia historia ya bwawa la Boko lililofutika na kuitwa bwawa la mchanga. Bwawa la Boko lilichukuliwa umaarufu kadiri ya siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele. Mwanzo vilikuwa ni vijidimbwi tu vidogo vya kufugia samaki, maana walichimba watu mabwawa kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Lakini siku katika masiku ya uhai wetu, mvua ilinyesha kubwa, yakavunjwa mabwawa yale ya samaki, kisha likawa bwawa moja tu kubwa. Basi watu wakaliita bwawa la Mgomba, bwawa la Mgomba, kwa maana iko karibu na shule ya sekondari Mgomba iliyoko kilomita 1.8 kutokea makao makuu ya mji wa Tunduru. Hapa si kijijini wala si mbali, hapa ni mjini. Maeneo hayo uyaonayo mbele yako ndio eneo hilo lote ulionalo la mchanga lilikuwa ni bwawa la Boko, bwawa lililojichukulia umaarufu, bwawa lililofisha nafsi za watu, bwawa lililotia wasiwasi katika mioyo ya watu wengi. Tunduru Online TV ilisogelea maeneo haya na kushuhudia kilichoendelea kunako tarehe 11 mwezi wa kwanza 2023, ndio eneo hili lilikuja kubadilika kuwa bwawa la Boko mpaka sasa kuitwa bwawa la mchanga. Eneo hili ndugu yangu unalolitazama lote lilikuwa ni kina kirefu cha maji chenye uwezo wa kuzama na kupotea. Amini Mungu ya kwamba mpoteza watu kadhaa maisha eneo hili. Waliosoma sekondari ya Mgomba wanafahamu hiyo. Wanaoishi Tunduru kunako mwaka 1909 mpaka 2023 wanafahamu hiyo historia ya bwawa la Boko. Hapa ndipo kina cha bwawa la Boko, hapo lingalipo na uhai wake, lakini sasa ni bwawa la mchanga. Ni bwawa la maajabu sana, na ni bwawa lenye kutembea ili hali halina miguu. Ili bwawa ni lenye kujibadilisha ili hali hakuna mwenye kulibadilisha, kwani mwanzo ilikuwa ni vibwawa vya kufugia samaki. Kabla ya kuitwa bwawa la Boko ilikuwa inaitwa bwawa la Mgomba, bwawa lililokuwa karibu na shule ya Mgomba. Bwawa hili lilichukuliwa umaarufu baada ya mnyama kiboko kutoka porini na kuja kufanya makazi yake katika hili bwawa.
Watu wengi hawakuamini tukio hilo, kwani mwanzo walikuwa wanadharau, walikuwa wanaona kama ni vidimbwi tu. Lakini je, aliwezaje Boko kuishi muda mrefu hapa hata maisha yake akawa marefu zaidi na asisumbuliwe? Hata alikuwa anaonekana kwa wakati mchache tu, na mara nyingi watu walikuwa wanashuhudia nyayo zake, na walikuwa wengi sana waliziona nyayo tu, wachache ndio waliweza kumuona mnyama mwenyewe. Siku zilivyozidi kusogea mbele, lilibadilika jina la kuitwa bwawa la Mgomba likaitwa bwawa la Boko kwa sababu kiboko alifanya makazi hapa. Hivyo basi umaarufu uliongezeka wa bwawa hili kutoka kwenye jina la bwawa la Mgomba kuitwa bwawa la Boko. Lakini mbele tena ya miaka ilivyozidi kusogea, palitokea na umauti wa kijana mmoja alipokuwa anafanya shughuli zake za utafutaji wa samaki. Ulimfika umauti vile siku yake ilivyofika. Basi watu walikusanyika kwa wingi, walilizunguka bwawa hili kwa upande mmoja, lakini walishindwa kupita upande wa pili kwa kulihofu na kuwa na wasiwasi. Ndipo mambo yalipokuja kuanza kubadilika, ndipo hofu zilipoanza kutanda kwa watu, ndipo mashaka na maswali mengi walikuwa wanajiuliza watu na kukosa majibu. Imekuwaje kiboko atoke porini kuja mjini kuishi? Imekuwaje umauti mtu umemfika? Ilikuwaje hata umauti huo ukamfika mtu na eneo hili lilikuwa ni dogo? Mtazamaji wangu wa Tunduru Online TV, hili ndilo eneo husika na eneo lenye kina lililokuwa na kina kirefu cha bwawa la Boko. Eneo hili lote limebadilika kwa siku moja tu. Ni tarehe 11 mwezi wa kwanza 2023 pamebadilika eneo hili kuitwa bwawa la Boko na sasa linaitwa bwawa la mchanga. Ungana nami kutizama historia ya bwawa la Boko la sasa hivi lililoko huko bondeni mwa mto wa Nanjoka. Bwawa hili limehama siku ile ilionyesha mvua kubwa iliyoanzia tarehe 11 mwezi wa kwanza 2023 mpaka siku ya tarehe 12 ya mwezi wa kwanza 2023. Ikumbukwe ya kwamba mvua ile ilianza kunako majira ya saa 6 za usiku ikaja ikaacha saa 9 za usiku, masaa takriban matatu mfululizo, mvua ilikuwa kubwa sana. Kulivyofika saa 12 alfajiri ilianza tena mvua kunyesha na kuendelea mpaka majira ya saa 7 saa 8 kasoro. Ndipo mambo yalipokuja kubadilika na bwawa la Boko kuhama kuitwa kutoka kwenye jina lake la zamani la bwawa Boko kuitwa bwawa la mchanga kama tunavyojua sasa. Lakini kumbuka ndugu mtazamaji, ya kwamba watu wengi wamepata mauti katika bwawa hili la Boko, kwani bwawa hili halikuwa la kawaida. Hata alijitokeza bi mkubwa mmoja, naye akasema ameoteshwa maajabu mengi eneo hili na watu wa eneo hili wanaoishi basi hawataki fujo, vurugu wala uchafu. Ndipo watu wengine hawakuita tu kuwa ni bwawa la Boko, bali wasogea mbele wakaita bwawa la mizimu, bwawa la maombi, bwawa la mashetani, na wengine walisema kuwa ni bwawa la majini. Hili ndilo bwawa la Boko unaolifahamu wewe ndugu mtazamaji ambao umefika eneo hili. Lakini sasa tunaliita bwawa la mchanga. Ni bwawa la maajabu na ni bwawa lenye kutembea. Ndugu mtazamaji wa Tunduru Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike pia, na tunakuahidi tutatembelea bwawa jipya la Boko lililohama kutoka hapa kwenda huko bondeni maeneo ya Biblia karibu na Bias. Asante sana.
Kuweza kuhojiana nao juu ya swala zima ilikuwaje katika siku hiyo, siku ambayo mvua kubwa ilinyesha. Lakini nimeweza kukutana na mwanafunzi wa shule ya sekondari Mgomba, ambapo njia yao kuu ya kuelekea shuleni ni hapa hapa katika hili bwawa, na naye kifupi atajitambulisha kwa majina. Anaitwa nani?
Naitwa Faisal Mohamed Alifa, kidato cha pili,
Unasoma kidato gani? Katika shule gani?
Mgomba, shule ya sekondari Mgomba.
Shule ya sekondari Mgomba. Sasa ndugu yangu, naamini ulipata historia kidogo au uliona juu ya swala zima ambalo lilitokea hapa nyuma yetu.
Ndiyo.
Na mwanzo tunaambiwa kabla ya hii hali ya kuwa na mchanga tupo eneo hili kulikuwa na bwawa. Vipi, ni kweli?
Kweli.
Kulikuwa na bwawa kweli, ilijulikana kama bwawa gani?
Bwawa la Boko.
Bwawa la Boko.
Kwa hiyo ilikuwaje kuwaje unavyojua wewe mpaka ukatokea huu mchanga? Maana naambiwa hapo kulikuwa na bwawa afu mwisho wa siku sisi tunaona mchanga tu tunakuwa kama hatuelewelewi hivi. Vipi ilikuwaje kuwaje siku hiyo?
Kwa siku hiyo ilikuwa ilinyesha mvua kubwa, na sisi wanafunzi ilikuwa siku ya shule asubuhi tukipita tukalikuta ile janga ambalo bwawa limevunjika, kwamba mvua ilivyonyesha tukushuhudia, ila si muda wa kuja shuleni tulishuhudia tu ile bwawa.
Mlishuhudia. Kwa hiyo wakati mnakuja shuleni siku ambayo mnasema kwamba leo tuende shuleni, mlivyopita katika hili bwawa mkakuta mchanga na sio tena bwawa, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo mtazamaji, nadhani umepata mawili matatu kuweza ni kama ushahidi wa juu ya hili bwawa kutoka kwa mwanafunzi huyu ambayo ni njia yake kuu eneo hili kuelekea shuleni kwao huku shule ya sekondari Mgomba. Na nitaongea na mwingine mawili matatu, naye ataweza kuthibitishia juu ya swala nzima la bwawa hili kwaje kwaje. Asante ndugu yangu.
Asante.
Mpendwa wa Tunduru Online TV, nikiwa katika eneo hili nimeweza kukutana na watu mbalimbali ambao ni wenyeji kidogo wa eneo hili, ambao waliweza kuona mambo mbalimbali yaliyoendelea katika siku hiyo, siku ambayo historia nzima ya bwawa la Boko ilifutika na kubaki mchanga mtupu. Na nikiwa na mama mmoja ambaye ni mwenyeji kidogo wa eneo hili, ataweza kutusimulia mawili matatu yaliyotokea. Samahani mama, habari?
Safi za leo.
Safi kabisa. Sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Siza Abdalla, naishi mtaa huu wa Nanjoka.
Mama unaishi mtaa wa Nanjoka, lakini hapo mwanzo tunasikia hapa nyuma yetu katika eneo hili hapa ambapo tunalishuhudia kulikuwa na bwawa kubwa lilojulikana kama bwawa la Boko, ni kweli?
Ni kweli.
Sasa mama, kama kweli kulikuwa na bwawa kubwa lilojulikana kama bwawa la Boko, na tukiweza kuangalia siku ya leo tunaona mchanga tupu hapa, hamna bwawa, hamna kitu chochote ambacho kinaonekana zaidi ya mimea mimea tu, mazao mbalimbali. Vipi ilikuwaje kuwaje mpaka ikatokea hali kama hii siku hiyo?
Hiyo siku ilikuwa imenyesha mvua kubwa, ilivyotokea ile mvua kubwa, kwa hiyo ikaambatana na upepo mkali, kwa hiyo likasambaratisha hili bwawa hapa, ndo likawa limekuwa hivi mfereji tu wa maji unapita.
Mfereji wa maji tu.
Kwa hiyo likawa limepotea yani.
Nasikia kwamba hiyo mvua ilinyesha takriban masaa 7, yani kuanzia kama saa 12 asubuhi mpaka saa 7 hivi mchana. Vipi, ni jambo la kweli?
Ni jambo la kweli kabisa.
La kweli kabisa.
Ndio.
Basi sawa, mtazamaji wa Tunduru Online TV, tumeweza kupata mawili matatu kutoka kwa mama ambaye anaishi jirani kidogo na bwawa hili, akituthibitishia kuwa ni kweli eneo hili mwanzo ilikuwa bwawa, lakini sasa umebaki mchanga mtupu na bwawa hilo kuwa kama historia tu ya bwawa la Boko. Na ningependa kumshukuru, asante sana mama.
Haya, asante pia.
Asante sana. Na baada ya kuhojiana na mtu mmoja ambaye ametuelezea japo kwa ufupi historia ya bwawa hili, siku ambayo ilinyesha mvua kubwa ilikuwaje kuwaje, lakini pia nakutana na mama mwingine ambaye atajitambulisha kwa majina na ataweza kutuelezea mawili matatu ambayo yalitokea. Samahani mama, habari?
Safi tu za leo.
Safi kabisa. Mimi kwa majina naitwa Nurdin Juma Bakari. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Amina Ahmad Isamu.
Amina Ahmad Salum, asante sana. Hii hapa ni Tunduru Online TV na eneo hili ambalo tupo, kwa mwanzo tulivyopata historia tuliambiwa kwamba ilikuwa inajulikana kama bwawa la Boko. Sijajua mpaka sasa inakuwaje, lakini tulisikia kwamba inaitwa bwawa la Boko na kulikuwa na bwawa kubwa katika eneo hili hapa ambalo naliona kule mbele. Vipi, ni kweli swala hilo kulikuwa na bwawa kubwa eneo hili?
Ni kweli hapa palikuwa na bwawa kubwa, walikuwa wanaogelea watoto na vijana na kupata samaki wengi sana. Kama kitoweo.
Sawa sawa, walikuwa wanapata samaki kama kitoweo, lakini sasa kwa hali tunavyoiona sasa hizi tunaona kwamba hamna bwawa na maji ni machache tu katika eneo hili. Vipi, ilikuwaje kuwaje mpaka ikawa hali kama hii?
Siku hiyo ilikuwa imenyesha mvua kubwa sana kuanzia usiku, yaani wa saa 11, saa 12 ilinyesha mvua mpaka mchana majira ya saa 8. Kwa hiyo mvua ilikuwa kubwa sana ikapelekea maji kushindwa kupita kwenye mtaro ule mdogo. Kisha ikapasua hapa na maji yakasambaratika. Watu wengi walishika samaki wengi sana tena wakubwa.
Sawa sawa. Sasa mama, maji yalisambaratika, lakini sasa kwa matarajio ya haraka haraka tulijua kwamba endapo maji yatasambaratika kwamba hapa itabaki labda shimo tu kwa vile maji yote yameondoka. Wewe unahisi kwamba kwa nini imekuwa mchanga mchanga tu?
Kwa kuwa hapa palikuwa hapana kina kirefu sana, na ndio maana imepelekea kutokuwa na nani mchanga, yani nini shimo kubwa sana.
Shimo shimo. Sawa sawa.
Palikuwa hapana kina kirefu.
Sawa sawa. Basi mama, tunashukuru sana. Tunashukuru sana na Tunduru Online TV kwa ujumla tunakushukuru kwa msaada wako ambao umetuonyesha na uthibitisho ambao umetutolea. Asante sana mama.
Haya, asante.
Asante.